Umeshawahi kuumia ndani kwa ndani, unampenda mtu afu unashindwa kumwambia ukaumia ndani kwa ndani? Umeshawahi kukutokea hii?
Kuna kipindi nilikuwa na akili za kijinga na za kipumbavu, nilikuwaga naumia sana. Kuna kipindi nilikuwaga ni mjinga, ni da. Naona kama vile kwa nini mimi, kwa nini nampenda huyu anipendi, kwa nini nishaonga mimi nishaonga sana bro.
Mm. Ah?
Yeah, nishaonga.
Hela yako ya mwisho kuonga ilikuwa ni shilingi ngapi?
Mimi nishaonga vitu vyote ambavyo mwanamke anapaswa kuongwa.
Okay.
Nishaonga kodi.
Mm.
Unaelewa?
Ah.
Nishaonga kodi. Nishaonga pesa.
Mm.
Yeah.
Kaka unaonekana kigangster, kumbe kaka watu wanakubabua vizuri tu.
Hamna, gangster is love. Yaani ukiwa gangster, cha kwanza, principle ya kwanza ya kuwa gang gang ni love.
Mm. Mm.
Ndio maana kina Tupac walikuwa na love.
Mm.
Yaani love inakufanya wewe unampenda mtu yoyote. Unajua upendo wewe ndio umeweka kwenye category ya mwanamke, lakini upendo ni the public bro.
Mm.
Inatakiwa uwe na love.
Okay.
Yaani love ina public yote, yaani kwamba mtu yote unakuwa una love naye.
Mm.
Sasa ukishakuwa mtu wa love, lazima ujitahidi kubalance moyo wako.
Mm. Mm. Mm.
Sasa kuna kipindi sasa mimi kipindi na adili sana na mahusiano, nilikuwa ni mtu najitoa sana bro.
Mm.
Nishajitoa sana. Mimi unajua kuna mtu akiniona hivi anaona siwezi kuwa baba bora. Lakini bro nahakikisha katika mtu ataenjoy, mwanamke wangu mimi ataenjoy siku nikimuoa. Siku atakuja kutoka kwa alipo nikamuoa ataenjoy, kwa sababu kama vile ninavyopambania ndoto zangu ndo nitampambania hivyo hivyo akiwa mke wangu.
Mm.
Lakini kwenye mahusiano inanichukua changamoto sasa hivi hata kudate na watu. Yeah. Inanichukua sana sana.
Unaona kama Zausi. Umesema kwamba ulikuwa mjinga, uliruhusu kuumia ndani kwa ndani, kwamba ulikuwa mjinga. Kwani kuumia ndani kwa ndani kwa maana ya kupenda ni ujinga?
Yeah, sasa tunajiendesha kwa vitu ambavyo sio sahihi kwako kwa wakati huo. Ni ujinga huo.
Mm. Okay.
The plus ujinga pumbavu huo, kwa sababu yani kwa nini wewe unajiendesha kwa vitu ambavyo havipo na havitakiwi kuwepo kwenye maisha yako?
Mm.
Kwani huo muda ndo ningepambanaga hata sasa hivi hapa Mafido ungekuta niko mbali sana.
Mm.
Wanawake washanipotezea sana muda bro, washaninyonya bro. Mimi nishai kuamini bro kwamba huyu unapompambania hivi ndo atakuja kuwa mke wangu. Alafu mwisho wa siku ndo huyo mtu akaenda akawa ananisema vibaya, akawa anasema vitu ambavyo hata sina, sipo hata huko.
Mm.
Ya, wanawake ni wabaya bro, wakiamua kukuongelea midomo ya wanawake ni noma bro. Mwanamke akiamua kukuongelea bro, noma sana. Epuka, ogopa sana hicho kitu, mwanamke asikuongelee.
Mm. Tatizo lilikuwa ni nini hadi akaona bora kuongelea hivyo?
Wanawake wanaga shukrani. Wanawake Mungu alivyowaumba
Mm.
ni wasaulifu sana. Wana tabia kusahau. Ndio maana unaambiwa kuliko mtendee wema mwanamke ambao una mahusiano naye, bora umtendee wema mjane. Pelekea hata sukari kilo 10 au kilo 1 mjane, atawashawishi hata wale watoto wake kukuombea dua, lakini sio mwanamke ambaye uko na mahusiano naye. Wanawake hawana shukurani bro. Bwana.
Wanawake wote au mwanamke ambaye ulikuwa naye kwenye mahusiano?
Mwanamke yoyote uliokuwa kwenye mahusiano naye hata bro, mimi niliuza furniture za ndani. Nilikuwa na date na mtoto ambaye alikuwa msichana.
Mm.
Anasoma chuo, mimi nakaa ghetto.
Mm.
Umeona huko?
Mm.
Ya, nikasikia anaumwa, sikuwa na taarifa naye, nikampigia mamake mzazi. Mamake anafanya kazi za madini madini.
Mm.
Lakini kipindi hiyo sasa unajua ni mbali huko, yuko zake huko, mambo hayako sawa.
Mm. Mm.
Nikampigia simu, mtu fulani anaumwa, anaumwa, anaumwa. Unaelewa? Sasa tunafanyaje? Hospitali kunahitajika, aliniambia sijui kama 300,000 fulani hivi inahitajika hospitali. Mamake mzazi, nikamwambia basi sikumintroduce kwamba bana huyu ni mwanamke wangu, nikamwambia basi mimi ni rafiki yake, lakini naomba nichangie kama 150,000. Umeona uncle, nilikuwa natakiwa nilipe kodi. Nikatuma ile hela.
150,000.
Unaelewa?
Mm.
Nikatuma ile hela. Umeona uncle?
Ndo scenario hiyo hiyo ambayo hiyo hela ilitokana na kuuza vitu vya ndani au ilitoka kwenye kodi?
Nilituma hela, nakumbuka nilituma nusu, alafu iliyofuata tena ikabidi nikauza vitu vya ndani.
Mm.
Umeelewa uncle?
Mm.
Nikatuma hela nyingine, nimekumbuka. Umeona?
Mm.
Alipotoka hospitali mamake akanipigia simu, achana na mtoto wangu, mwache mtoto wangu asome.
Mm.
Umeona? Achana na mtoto wangu. Na ilifika mahali kuja kuchunguza baadaye, nikakuta ule mama kumbe tayari kulikuwa kuna process mpaka za kunipeleka polisi. Umeona bro? Kulikuwa kuna process mpaka za kunipeleka polisi, yani kwamba wewe ndio unamsumbua mtoto wangu asisome.
Lakini hajui kwamba ule mtoto wake mimi ndo nilikuwa namlinda anasoma bro. Kwa sababu alikuwa ni Arusha, afu mtoto kashajiunga na yale makundi ya klabu, mimi nikasimama kama baba. Mimi nikawa namwambia mtoto usiende bar, usiende huku, usiwe na rafiki fulani. Ule mtoto akawa ana hofu kabisa, akawa haendi, ashikamani na watu. Umeona anko, mtoto akienda bar na napigiwa simu yuko bar, naenda pale, naambia sikiliza, umekuja kusoma hujaja hapa. Kwa hiyo nilikuwa namtreat vizuri, lakini mzazi huwezi amini bro, mpaka leo hii yani ninavyokuambia yule mtoto nilipoambiwa vile, ikawa niliposikia zile process za polisi nini. Sasa na mimi mwenyewe bahati nzuri kuna baadhi ya mafadha manini watu wangu wa karibu pia nikaongea nao, akaniambia delete, achana naye. Sasa lakini unaona niliuza vitu vyangu mpaka leo hii kuna vitu siwezi kuvipata kwa sababu nilimsaidia mtu.
Mm.
Na mamake ana uwezo, lakini kwa wakati ule hakuwa na uwezo. Hakuwa na uwezo kabisa bro. Kwa hiyo unaona sasa inabakiaga kwamba ile da naumiaga, naonaga kwamba kwa hiyo, lakini kwa sababu Mungu anasema tenda wema nenda zako,
Sasa ilikuwaje hadi akaanza kukusema kwa watu tofauti tofauti?
kwa sababu yeye hakuna uhuru alikuwa na uhitaji, kwa sababu si alikuwa ni mdogo.
Mm.
Kwa hiyo ile nilipomwambia usiende club, usiende wapi, akawa anaona kama vile mimi namtesa.
Mm.
Lakini kumbe mimi nilikuwa naamini huyu ni mwanamke wangu namtengeneza, akija kumaliza chuo naweza nikamwamini Masai, naweza nikaekeza.
Mm.
Lakini nimekuja kugundua sio kuwekeza kwa hao watu wengine, inabidi bwana nikaekeza hata kijijini kwetu huko. Huko ni uongo. Huko
Kwani Wamasai wanaga usaliti?
hawanaga usaliti, ni mara chache sana. Yaani hata kama ni kwa miaka 100 unaweza kusaliti watu wawili kwenye watu 100, yeye hawanaga usaliti, wamenyooka sana.
Kweli? Mm. Noma sana. Umesikia bana. Tumeongea mengi lakini pia watu maarufu lazima tuongelee bana.
Yeah.
Wema Sepetu na inavyosemekana ana ujauzito.
Yeah.
Watu wamempongeza kwa sababu walikuwa wanamwandama sana. Wewe unamwambiaje baada ya kupata ujauzito?
Mimi kama Papa Mafido, ujauzito ni baraka.
Mm. Okay.
Baraka ni jambo ambalo alikuwa analihitaji muda mrefu.
Mm.
Ni jambo ambalo lilikuwa linamletea fedhea mbele za watu kwamba bana 1 2 3 4 5 6 hivi na hivi.
Mm.
Kama ni kweli amepata mimba, tunaweza tukasema ni sawa kwa sababu ilikuwa ni ndoto yake pia.
Mm.
Lakini ndio hivyo, inabidi sometimes sasa naye pia hajue kama anaingia kwenye mama. Pia kuna vitu inatakiwa aache, kuna vitu inatakiwa atulize akili pia sometime.
Mm.
Yeah.
Mm.
Ila kama ni jambo zuri, ishani Mungu tunamwombea tu ajifungue salama.
Mm. Mm. Wewe hujawahi kutamani kudate na mtu yoyote maarufu mwenzako?
Watu maarufu, umaarufu sio issue, issue ni mtu.
Mm. Wewe kwa hiyo ufagilii kabisa kudate na watu mashuhuri.
Watu mashuhuri wengi bana, mimi naonaga. Unajua mimi watu wengi, unajua watu wengi mashuhuri wengi naonaga ni waongo waongo. Kwa hiyo mimi nakuaga ni uongo.
Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini?
Wanawake wengi wa kibongo ambao ni maarufu ni waongo waongo yani.
Mm. Hawako real.
Hawako real. Anaweza kutengenezea mazingira, yeye ni very expensive, alafu kumbe unakuta bana kuna mshikaji mmoja anakaa Sinza tu kwa anaishigi tu anatishaga na noma.
Eh, noma sana. Noma sana.
Anaga hata mia. Unaweza kumpigia mwanamke ukamwambia tunakuhitaji kwenye meeting, akakwambia bana ili tuonane, au kama unataka kuspend na mimi nipe hata milioni 5.
Noma sana. Mm.
Alafu kuja kufuatilia fuatilia hivi kuna wale washikaji wa beba vyuma, sijui wale washikaji mabodi wale wanakulaga kitonga. Sasa unakuta ni ile lifestyle mimi nikishalijua naona ni uongo yani. Ndio maana nakuaga sinaga ile kiu ya kuaga na wanawake ambao ni maselebu, kwa sababu unajua sometimes kuna kipindi nilikuwa ni wa moto kwenye hivyo vitu, lakini kila ninavyozidi kuwa, unajua toka nimeingia kwenye ulimwengu bana na enjoy sana maisha.
Mm. Maarufu. Mm.
Yaani toka nimekuwa mlimwengu na enjoy sana, ya na enjoy sana life bro.
Baada ya kuwa mlimwengu.
Yaani toka nimekuwa mlimwengu.
No, noma sana.
Yeah.
Janja kawa nani?
Diwani.
Diwani kule Arusha.
Yeah. Yeah.
Tutarajie ipo siku na wewe unaweza ukawa sehemu ya viongozi, unashauri vijana na unapenda kuwashauri wakae mstari mzuri sana. So uongozi ni sehemu ambayo ukiwaongoza kundi kubwa kwenye nchi yetu ni vijana, unajua.
Unajua kuna kiongozi wa kuteuliwa na kuna kiongozi wa familia na kuna kiongozi binafsi.
Wewe binafsi sasa.
Mimi ni kiongozi binafsi.
Sawa sawa. Mm.
Yaani mimi ni kiongozi. Yaani hapa wenyewe unavyoniona hapa ni kiongozi.
Mm.
Yaani ukiniambia Papa Mafido bana Tunataka kesho asubuhi tuletee vijana 10,000, nakuletea.
Mm. Du? Wanakusikiliza sana vijana.
Wananisikiliza sana vijana na wananikubali. Ukiniambia leta hata vijana 20,000 nakuletea, kwa sababu vijana ni mimi, ni vijana, mimi ni kijana na kijana ni mimi. Kwa hiyo ya sasa unapokuwa kiongozi, unapomwona Dogo Janja amekuwa diwani, hiyo ni baraka kuaminika kwenye serikali, kwa sababu mimi ni kiongozi ambaye sijaaminika kwenye serikali, nimeaminika na wananchi.
Mm. Mm.
Wananchi mimi wananiamini, vijana wananiamini, lakini serikali bado, kwa sababu hatuko, mimi na serikali hatuna mkataba wote, ila mimi na wananchi tuna mkataba mkubwa sana. Ndio maana huwa nawashauri, wanaletea matatizo yao, wanawaeleza hivi na hivi, tunayatatua wenyewe.
Mm. Mm.
Mimi kuna mtu anaweza kanipigia simu, mtoto wangu amekamatwa, yuko polisi, tunafanyaje? Na simjui, lakini najaribu kutumia energy yangu na nguvu yangu na nafasi yangu kama PAPAA MAFIDO, nashirikiana na ule mtu mpaka tunajua tunafanyaje. Mtu anaweza kunipigia, mtoto wangu anaumwa, nikamwambia basi saa 2 usiku tupande live kwangu, watu wa live wakuchangie, na tunachangisha mchango na watu inapatikana na mtu anasaidika. Yeah.
Okay. Ah. Sasa hivi kuna wimbi kubwa sana la wanawake wanatengeneza sana shape. Sasa hii imekaaje? Wanawake hawana confidence na kile ambacho wameumbwa kutoka kwa Mungu. Ukiwauliza mara nyingi, ukikaa nao ukiwauliza, nakwambia ule ni urembo kama urembo mwingine, ni kama kutoboa masikio, kuvaa cheni, kusuka nywele, wanakompea na urembo huo. Wewe kama mmoja kati ya watu ambao unashauri sana jamii, si ndio? Mshauri wa kujitolea, si ndio?
Mlimwengu.
Mlimwengu. Wewe unasemaje kuhusiana na hilo?
Kwanza wadada inatakiwa wajue kwamba kuongeza shape sio issue. Issue ni kuimaintain hiyo shape uliyoiongeza.
Mm.
Umeelewa? Na ndio maana hata wadada naambiaga sawa we ni mzuri. Je, uko sawa? Au ndio ile ni mzuri tu afu unanuka? Unaweza ukawa mzuri unanuka mdomo. Unaweza ukawa mzuri unanuka kwapo, unanuka uchi. Na ni mzuri. Ndio maana unashangaa mbona mwanamke mzuri haolewi? Sawa ni mzuri, mdomo wake uko sawa, kichwa chake uko sawa, kwapa lake liko sawa. Sawa umetengeneza umbo, je ukivua nguo uko sawa au ni mamichirizi michirizi kama ramani ya Afrika? Unajua ramani ya Afrika ina kona kona nyingi ambazo hazina. Yeah.
Mm.
Fanya kitu uendane na kitu. Huwezi kumaintain kitu, achana nacho. Huo ni ugonjwa unajipa. Umeelewa anko?
Mm.
Umeenda kutengeneza sijui shape nini, sawa umetengeneza sawa, tukatai hela kutengeneza milioni 10, milioni 20 sawa. Unajua anko, kwenye maisha kupata cash ni rahisi kuliko kumaintain wewe kuendelea kupata cash. Umeelewa? Umeona?
Mm.
Ndio maana mimi nawashauri bana, huo ujinga achaneni nao, wafanye watu ambao ni wajinga. Dada zangu ambao wako smart, dada zangu ambao wanaelewa maisha ni nini, wewe kaa kwenye kategori yako.
Mm.
Jitunze, jithamini, muombe Mungu upate mume mwema, uolewe, uishi kwenye ndoa. Full stop. Kwa mambo mengine ya kidunia waache watu wa duniani wafanye, ambao sasa watakuja huku sasa tutawafundisha sisi walimwengu. Sababu sisi ukija na matabia yako mambo, sisi ndo tunakufundisha. Sisi tuko kwa ajili ya watu kama hao. Ndio maana wewe huwezi kumwambia dada hivyo, hiyo kauli nilokuambia wewe, mwanamke akija na shape yake nzuri utaanza kumsifia. Mimi akija na shape yake nzuri siwazi ile shape, nawaza je, huko ndani kwake yupo vipi? Hiyo kitu huwezi kuwaza. Mimi nawaza kwamba sawa umechonga shape sawa, vipi? Hauna mamiraba miraba. Ndio maana nyinyi mnashangaa mbona dada ni mzuri haolewi, kumbe unakuta mshikaji katia mchuzi lakini anakutana na ramani ya Afrika kwenye mwili. Sasa ataendelea nayo nini? Wakati mimi na Mwajuma ndala mbili huko mwanangu, tofauti na zile ndala zake mbili amenyookaga mafuta yake akula akipaka na meremeta hivi. Ngozi kama ya swala, haina noma.
Inatereza tu.
Inateleza.
Okay.
Yeah.
Mm. Kwa hiyo wewe huwezi kudate na mwanamke wa aina gani?
Mimi siwezi kudate na mwanamke ambaye ni mjuaji, mwanamke ambaye ametumika na wanaume wengi, siwezi. Mimi siwezi kudate na mwanamke ambaye ana heshima. Siwezi kudate na mwanamke ambaye I believe, aamini kwangu mimi, yani siwezi. Mimi siwezi kudate na mwanamke ambaye hajui kwamba mimi hapa nilipo ni safari. Mimi sijafika. Najua ninapoenda lakini sijui nitafika lini. Kwa hiyo inabidi I believe, kwa sababu unaweza kuta hapa hapa kumbe kesho ndo tunafika.
Umeelewa anko? Mimi nataka kudate na mwanamke ambaye safari yangu mimi anaiamini, haijalishi ni umbali gani. Unaona anko? Sababu mimi tayari nishakubali umaskini unadhalilisha bro. Kwa hiyo napambana kwa sababu umaskini unadhalilisha. Umenielewa anko?
Mm.
Sipambani ili nipate mali. Napambana ili nitoke kwenye umaskini bro. Mali zinapoteaga brother. Mali zinapoteaga bro. Lakini umaskini, ukijitoa kwenye umaskini utajipambania usirudi kwenye umaskini. Lakini mali unaweza ukanunua hata gari milioni 500 ukapata ajali ifai kutengeneza, ifai unauza scraper milioni 2.
Mm.
Na maana unakuwa tena una gari la milioni 500. Lakini ukijipambana kutoka kwenye umaskini kuna vitu vya msingi. Unaelewa? Kwa hiyo lazima mwanamke anapokuja kwenye maisha yangu believe, aamini kwamba huyu mjomba ni hustler.
Mm.
Mimi ni hustler bro.
Mm.
Sasa unajua hustler unahitaji unipe muda. Yeah.
Anakwambia muda miaka yote hiyo nivumilie.
Mimi mwanamke
Kuna kauli yao wanawake wanasema mwanaume ambaye anaweza kumvumilia ni babangu mzazi tu
Yeye mwenyewe alishindwa kumvumilia babake mzazi akatoka nyumbani. Mwanamke kukuvumilia ni kuamua brother. Akiamua kuvumilia ni sawa, lakini ukisema wanawake kuhusu kuvumilia, walishindwa kuwavumilia mama zao, baba zao, wametoka huko wamekuja kufanya kazi town. Uvumilivu alikosa. Mwanamke baba amemwambia soma, fanya hivi, fanya hivi utapata, akashindwa kuvumilia, akaenda kudanga. Kwa hiyo hiyo ni aina ya wanawake wapo tu. Kwenye ulimwengu kuna wanawake wengi ya design nyingi sana, lakini bado wanawake sahihi wapo bro. Usidanganywe na mtu, wanawake sahihi wapo tu. Hiyo lifestyle yako ndio inafanya wewe unaona wanawake sahihi hawapo, lakini wapo. Na wanahitaji wanaume brother. Nenda misikitini kila siku, lazima kutangazwe kuna shehe fulani ana mtoto wake wa kike anatafuta mtu amuoe. Ukienda makanisani kuna watoto wazuri, ukienda ni mazingira yako tu. Sasa mwanangu, kama kila siku unakesha kidimbu, unakesha sijui element wapi wapi, utapata wapi sasa huyu mwanamke utamkuta wapi? Wewe unadili na mapopo
na mazombi.
na mazombi. Yeah.
Okay. We tajiri wa namna gani huwezi kukaa naye ukapiga naye story?
Tajiri ambaye mimi siwezi kukaa naye kapiga naye story.
Mm.
Tajiri anayeamini kwamba yeye ni tajiri, siwezi kukaa naye. Mimi tajiri anayeamini yeye ni tajiri siwezi kukaa naye. Never ever. Hata kama kweli wewe ni tajiri, haupaswi kunionyesha mimi wewe ni tajiri. Mimi ndo ninatakiwa ni appreciate na nielewe kwamba wewe ni tajiri, ili nikutengenezee mikakati mizuri ya kukuheshimu na kujua taratibu. Wewe ukiniambia wewe ni tajiri, ina maana unaniogopesha. Unakata ndoto zangu, kwa sababu kuna matabia utaniletea yatanikera. Lakini mimi ninapoamua najua. Ndio maana mimi kuna watu nawaheshimugi bila wao kujua na waheshimu.
Mm.
Yeah.
Okay.
Mimi tajiri mimi mtu yote anayeniambia mimi nina hela, huyo hawezi kuwa mwanangu. Unajua mimi nina hela, unajua mimi tajiri. Ah, chongo na wewe uongo. Hatukai meza moja. Mimi ni mlimwengu brother, mimi sio mtu wa kawaida. Au matisho natakuwa watu wa kawaida ndo wapewe. Mimi ni mlimwengu, ninavyokuambia kwenye ulimwengu kuna the more than rich, afu bado ni walimwengu. Unajua kwenye ulimwengu kuna marich ambao ni noma, alafu wako humble.
Mm.
Wako humble bro.
Okay.
Kwenye ulimwengu sisi tuna matajiri ambao anakuambia achana na hizo hela.
No. Mm.
Vipi kwanza mama anasemaje? Mama anaendeleaje? Yaani imagine mtu anakuambia hebu achana kwanza na utajiri wangu, hebu vipi wewe hali yako? Mbona kama hujakaa kiaskari? Mbona kama vile mwanangu siku hizi umekonda, lakini kama mbona kama huku unaambia brother ati yani matatizo ya kutokula milo mitatu. Si unajua sisi hatuli milo mitatu brother.
Mm. Tunakula milo mingapi?
Ah brother, mimi silagi milo mitatu. Mimi bado sijafika standard ya kula milo mitatu.
Mm.
Bado sijajikamilisha kwenye hilo swala.
Upo kwenye standard ya kula milo mingapi?
Mimi nakula mlo mmoja.
Kaka.
Kwa sababu mimi bado sijapata, bado sijaweza kujimake kwamba ile niwe na ratiba ya kula asubuhi, mchana, jioni, no. Mimi bado ni hustler. Unajua sisi mahustler hatunaga hizo ratiba, kwa sababu haimaanishi kwamba tunapokula mlo mmoja ni mbaya au ni mzuri, ni kutokana na ninavyokuwa.
Mm.
Yeah, of course.
Okay.
Ila mimi sili milo mitatu. Yaani siamki asubuhi nikanywa chai, mchana saa 7 nikala chakula, sijui saa huko uongo.
Mm.
Huko mimi sipo.
Mm.
Mimi bado ni hustler. Mimi naweza nikaingia kwenye michakato ya kazi nikajikuta nakuja kula saa 10 au jioni.
Mm. Okay.
Ya, mazingira yetu hayaruhusu, bado hayajaruhusu kula milo mitatu.
Sasa umeshaikuwa daraja kwa maana ya mtu kukutumia wewe kufika kwenye mafanikio yake?
Yeah. Bro, of course mimi nishakuwa daraja kwa watu wengi sana.
Mi watu wengi sana wananifanyaga daraja. Alafu mimi kinachoniumizaga ni kwamba baada ya mafanikio huwa wananidharau. Alafu mpaka najiulizaga why, kwa nini? Yaani why, kwa nini? Yaani unajua mimi ni mtu ambaye nishakuwa daraja kwa watu wengi sana. Nishawahi kuwa daraja. Ninapokuambia nishawahi kuwa daraja, alafu da mwanangu, yani hicho kitu kinaniumizaga sana. Yaani unajua katika kitu ambacho huwa kinaniumiza kwenye maisha yangu, hilo nao pia ni mmoja wapo yani. Mimi ni mtu ambaye najitoleaga sana kwenye mambo ya watu. Umeona anko? Lakini nikishajitolea sometime anakuja kuonekana ni mjinga kwa sababu kile kitu tayari kishafanyika. Lakini ukiangalia kile kitu tofauti na kumfanyia mtu, angetumia gharama nyingi sana. Yeah. Nisha kujitolea kwenye kampuni ya rafiki yangu. Alafu tukagombana kisa demu. Sio mke wake, kisa demu yani. Akanitukana, akaniona mjinga. Niliumia sana brother. Lakini nikaona tu mwasla, mimi ni mlimwengu tu, vitu vidogo tu hivyo, nikaachanaga nao. Yeah.
Okay. Wanasemaga unaweza ukapoteza muda kwa mwanamke ili mradi uweze ili kuna watu wanapoteza muda, yani like ana buy time sehemu kwenye mahusiano fulani huku akiwa anamsubiria mwanamke wa ndoto yake. Imesha kukukuta au umesha kukutana na experience hiyo kwa rafiki yako, kwa ndugu yako?
Naona hata mimi kuna kipindi nishawahi hivyo, lakini mimi sasa hivi ni uongo. Sasa hivi siwezi kumpotezea mwanamke muda. Sasa hivi ninachoangalia ni chemistry, unajua. Unajua ukishakuwa mlimwengu unakutana na wanawake aina nyingi. Unajua kuna wanawake ambao pia na wenyewe pia wanahitaji kupata muda mzuri wa kusubiria mwanaume mzuri. Kwa hiyo mnaweza mkashare tu ile, mkakutana wote, mmekutana wote, jambo lenu ni moja.
Wote mnasubiria muda.
Kwa hiyo ndio ile sasa mnakuta mnatunukiana, yani unakuta demu anakubless tu. Na akipata mahusiano anakuambia kabisa wewe maniga sasa hivi bana ni uongo, nishapata mahusiano wangu hivi. Anaona muombea kabisa, anamwambia da kweli maniga, hilo ndio lilikuwa jambo lako. Yeah.
Noma sana. Noma.
Hivyo vitu vipo, the world vipo duniani huku, vipo kwa ulimwengu.
Okay. Noma sana.
Unajua ulimwenguni ni noma huku. Ya vitu ni vikubwa.
Okay. Umeshakuwa dalali kwa sababu ya kupata tu hela, ili mradi tu upate hela na ukafanya kuwa dalali
Dalali
kwa mwanamke, kuoaji, not kuwauza per se, kumuunganishia mwanamke ili mradi tu upate hela mwanaume.
wauza wanawake, mwanaume sasa ndio kumuuza.
Tuiweke kitaalamu kaka.
Yani unajua unapotaka kuongea, unajua wewe, unajua hilo jambo tunaongelea public.
Kwa sababu maisha ya Watanzania.
Hiyo sio kitu ambacho ni sahihi, kwa sababu huo ni uuzaji. Yaani kile kitendo cha wewe kumwambia rafiki yako wa kiume, nina rafiki yangu wa kike, lakini mwanangu utanipa hela fulani, au utanipoza kitu fulani, hiyo tayari ni uuza. Yaani hiyo sio kitu kizuri. Kwa hata kama kuna watu wanafanya, natakuwa wajue kabisa hiyo sio kitu kizuri, sababu hapo ni sasa umemuuza mwanamke, umeuza utu wa mtu. Kwa sababu wewe ndio utatumia energy nyingi kumwaminisha yule mwanamke kwamba mwanao hana noma.
Okay.
Na wewe ndio
Kwa hiyo wewe umeshai kuwa dalali kwa mwanamke ili upate hela?
yani mimi unajua mimi nina marafiki wengi wa kike. Marafiki wa kike nao wengi sana, na ndio wanafanyaga mimi nawajua wanawake nao wa kila aina. Ila tunaheshimianaga sana. Yaani mimi ni mtu ambaye tunaheshimiana na wanaume na wanawake. Kwa hiyo mimi mwanamke akiniona niko na mwanaume na mwanaume akiniona niko na mwanamke akiniambia namtaka yule, mimi ninachokifanya situmii uwezo wangu mimi kuwaunganisha, natumia uwezo wangu mimi kuwakutanisha. Wakipendana sawa, wakishindwana sawa, lakini siwezi kutumia energy kumwambia yule mwanamke kuwa na huyu rafiki yangu eti ni noma, au rafiki yangu kuwa na huyu mwanamke ni noma. Sipendi lawama, sipendi matatizo. Kwa hiyo mimi mwenyewe matatizo yangu ni mengi. Kwa hiyo mimi ninachokifanya tu na kama tu marafiki bana, huyu anaitwa Ana, huyu anaitwa Juma, ni marafiki nyinyi, ile kwa wakishafahamiana wenyewe watajua, wakikubaliana wakikatana ni wenyewe pia. Yeah.
Ah, noma sana mzee.
Noma sana.
Mimi naomba nikushukuru sana mzee wangu.
Hamna noma anko.
Bana, asante kwa muda wako. Tumeongea vitu vingi sana.
Yeah.
Watanzania naamini watakuwa wamepata uelewa mzuri tu, kwa sababu vikubwa tumevizungumza ambavyo Ambavyo walipaswa kuvielewa pia, si ndio?
Yeah. Yeah.
Unajua mwanadamu kuongeza knowledge ya mtu mwingine ni kitu kizuri pia.
Of course ni kitu kizuri sana kwa sababu ni kitu ambacho kinaishi.
No, no.
Yeah.
Noma sana.
Ni kitu ambacho kinaishi.
Noma sana. Noma sana. Hii inaitwa Batani. Leo nilikuwa napiga story na mwanangu PAPAA MAFIDO, tumepiga story nyingi sana. Crown TV ndio sehemu pekee ambayo tunajiachia, si ndio? Mimi natoka kaka mkubwa Jiba Kiongozi, Edson Maziwa, Edi Dage, Edi Cheriani ndo jina langu pia, si ndio? Mimi nasema kabisa, yani leo kwenye Batani I'm out.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.